Jina langu naitwa Lazarus Anosisio Mwakiposa alimaarufu Zimwi. Ni mgombea nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nimerudisha fomu, niko tayari kuingia kwenye mapambano ya kugombea kiti cha uwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwanza wakazi wa Dovya wanajua, kwa sababu mimi natetea nafasi yangu ya uwenyekiti. Kabla ya hapo nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na kazi nyingi zilizofanyika wananchi wameziona, na ndio maana wamenirudisha kwa kura za kishindo, kwa sababu wameona kazi nyingi. Kazi chache zilizobaki kumalizia ndio wamenirudisha nizimalizie. Nilifanya kazi kwa bidii na nikafanya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ikawa nzuri. Kwa hiyo bado nawaambia wananchi, matumaini yao makubwa ni maendeleo, na mimi naahidi leo kuwaletea maendeleo wananchi wa Dovya. Nikiwa madarakani, kwanza wakati naingia madarakani mwaka 2019 nilikuta barabara zimechakaa. Kweli zilichakaa, zilikuwa hazijaweza kurekebishwa, lakini kwenye uongozi wangu nilifanikiwa kuisukuma serikali kujenga barabara kiwango cha lami, barabara nne. Imejengewa barabara nne kiwango cha lami, barabara mbili kiwango cha changalawe ambayo kinasubiri pia kiwango cha lami. Tulifanikiwa kujenga daraja la kwenda National Housing, tulifanikiwa kujenga kituo cha polisi katika mtaa wa National Housing kule juu, tukajenga kituo cha polisi ambacho mpaka leo masaa 24 kinafanya kazi. Lakini tulifanikiwa kupata eneo la kujenga ofisi ya serikali ya mtaa, maana maeneo yote haya tulikuwa tuna kodi. Sasa tumepata eneo la kudumu la kujenga ofisi ya serikali ya mtaa. Tumefanikiwa pia kupata eneo la kujenga zahanati. Wamama wanakwenda mbali kwenda kujifungulia, lakini sasa tumepata eneo la kujenga zahanati. Nikirudi madarakani nitawapigania tena wananchi wangu tupate zahanati kwenye eneo letu. Lakini pia tumefanikiwa kupata eneo la kujenga shule. Shule hii ambayo tunataka kujenga Dovya ni English medium ya serikali, ambayo hata mama ntilie anaweza akasomesha mwanaye, maana ada yake ni ndogo, ni kama 400,000. Maana kwa miezi mitatu ni 100,000, kila siku ni 1,300 mwananchi anakusanya kumsomesha mwanaye English medium. Kwa hiyo watarajie makubwa yajayo mbele katika mtaa wa Dovya. Wakazi wangu wa mtaa wa Dovya wajitokeze kwa wingi kupiga kura, sababu kama tunadai maendeleo basi tumpeleke mtu ambaye anaweza akaleta maendeleo. Tujitokeze kwa wingi tarehe 27 kupiga kura. Tukijitokeza kwa wingi kupiga kura, hii kazi inakuwa ndogo, kwa sababu nikiingia tu madarakani mimi ni kupambana na serikali, kuiomba serikali iongeze tena barabara zingine kiwango cha lami, ijenge shule, ijenge zahanati.